Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Miongoni mwa miundombinu hiyo ni pamoja na maji, tunataka tuwe na umeme na barabara zile, mtu akija kuwekeza anajua hivyo vitu vinapatikana. Kwa hiyo mimi niwaelekeze tu kwamba muhakikishe mradi unakamilika kwa wakati, lakini unakamilika vizuri. Mnajua mambo ya maji na maji ni vitu ambavyo ni sensitive, mnatumia pesa nyingi, na wananchi wajue kuna viongozi wengi tu kwenye maeneo wafahamu kwamba mradi huu unaenda vipi na utapita maeneo gani, ni kitu kizuri sana. Basi nawashukuru sana kwa kutuelekeza haya, na mafundi wetu wapo. Consultant kwa wewe ni ndio jicho la tunaita mshitiri, eh? Ndio. Wewe ndio jicho la mshitiri. Hakikisha ujenzi unaenda vizuri. Ikitokea changamoto yoyote, sisi tunaanza kuruka na wewe. Kufanya kazi nzuri ni sehemu ya mafanikio, lakini kufanya kazi mbaya, wewe ndio uko hapa kwa ajili ya jicho la mshitiri, na wewe ndio mwenye utaalamu, sababu unapokuwa consultant ni mtaalamu wa kile unachokisimamia. Contractors, mjenge kwa wakati, kamili kwa wakati, na muhakikishe kwamba quality, ubora ule unakuwepo. Mmesema changamoto hapa, mnahitaji kunakuwa kuna curing period, vinginevyo tungewaambia mfanye usiku na mchana, lakini kwa sababu inabidi ifikie hatua fulani, ifikie hatua fulani, basi hakikisha kwamba inakuwa na quality kulingana na zile nini specification na BOQ, si ndio? Yeah. Kwa hiyo tunakutarajia sana wewe usimamie mradi vizuri, na mara nyingi tunaona maconsultant wanakuwa ni sehemu ya contractor, lakini huo sio utaratibu. Consultant anakuwa mshauri mwelekezi, anakuwa ni sehemu ya nani? Ya mwenye mradi. Basi nawashukuruni sana.
Kwanza Mheshimiwa RC, niseme kwanza, niseme DAWASA wamekuwa wakitekeleza miradi mingi sana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na Chalinze mpaka kipande cha Morogoro. Lakini niseme kwa upande wa Kigamboni DAWASA bado hajafanya vizuri. Huu mradi ulitakiwa ukamilike mwezi wa 9 kwenye ujenzi, lakini kwa vile kwa bahati mbaya taarifa na sisi hatujaipata hii ya mwisho ambayo ina sababu zingine zinazosababisha mradi usikamilike. Naamini tutapata, lakini niseme kwamba mradi huu utakiwa ukamilike mwezi wa 9, na moja ya changamoto kubwa ndani ya wilaya ya Kigamboni ni pamoja na miundombinu ikiwemo ya maji. Kwa hiyo na sisi wana Kigamboni tuombe tupewe hizo changamoto zinazosababisha mradi huu sasa uende kukamilika kwa wakati, na matarajio ya wananchi kuhusu mradi huu ni mkubwa sana, lakini kwa sababu anayesimamia mradi ndio anayetoa fedha kutokana na fedha za ndani, makusanyo ya ndani, watupe sasa kama walivyosema work plan, tujue hiyo mwezi wa 4 kazi inakamilika kwa hatua ipi, ni pamoja na kusambaza, na kama ni usambazaji yanasambazwa mpaka wapi. Mwanzo zilikuwa kilomita 65, tujue kwamba tunaenda mpaka makao makuu ya wilaya au tunaenda mitaa mingapi itapata maji. Lakini niseme mradi utakiwa ukamilike mwezi wa 9 wa tenki, na ni kwa mujibu wa mkataba ulioongea, ni pamoja na hizo curing na kila kitu. Kwa hiyo niwaombe sana DAWASA, wamekuwa wakitekeleza miradi hii maeneo mengine vizuri sana, lakini kwa Kigamboni DAWASA tunaomba mtusaidie mradi huu ukamilike kwa makubaliano, na kama kuna kazi za kufanya usiku na mchana, basi tuwaombe wafanye kazi za usiku na mchana, kwa sababu kwa kweli kwa Kigamboni changamoto ya maji ni kubwa. Kuna hospitali ya wilaya Mheshimiwa imekamilika, lakini kuna shule saba na kwa hiyo tuombe huo mpango kazi, project inaendaje, na hizo changamoto ambazo zimetokea zinazosababisha.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.